Wawakilishi wadi wa kaunti ya Kirinyaga wamepiga kura ya kumwondoa mamlakani Gavana Anne Waiguru kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka na kukosa nidhamu. Wawakilishi wadi 23 kati ya 33 waliidhinisha mswada uliowasilishwa na mwakilishi wadi ya Mutira David Kinyua. Na kama anavyotueleza Jamila Mohamed, Gavana Waiguru amepinga hatua hiyo akisema ni ya kupoteza muda ambao ungetumiwa kwa shughuli nyingine muhimu za kaunti.
Hata kabla ya mswada dhidi ya Gavana Anne Waiguru kuwasilishwa, ilikuwa dhahiri kwamba mambo hayangekuwa rahisi katika bunge la kaunti ya Kirinyaga. Wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Gavana Waiguru wakiweka kila juhudi kuhakikisha mswada wa kumuondoa mamlakani hauwasilishwi bungeni wala kujadiliwa. Na baada ya vuta nikuvute, wawakilishi wadi wawili Lucy Njeri na Anthony Munene walifurushwa nje na kuzuiwa kurejea katika kikao cha leo.
Our signatures, then they are making the title of removing the governor.
Mr. Speaker, the tender was reserved for Agipo, but the same was awarded to Gypsy Civil and Building.
Huku haya yakijiri, Gavana Waiguru alitoa taarifa akipinga hatua ya kumuondoa kwa kuwa wanaopinga na kusema ilikuwa ni kupoteza wakati, mbali na kukiuka maagizo ya mahakama yaliyozuia mazungumzo yoyote yanayohusu kumuondoa. Licha ya hayo, mswada uliowasilishwa na mwakilishi wodi ya Mutira David Kinyua akielezea kwa kina sababu za kumuondoa Waiguru kama gavana wa Kirinyaga.
Speaker, this is clear indication that there was conflict. We are exercising our mandate as an assembly, Mr. Speaker, to oversight the executive, Mr. Speaker. And at that point, Mr. Speaker, I would want to say that the County Assembly of Kirinyaga is not an extension of the executive, Mr. Speaker.
Aidha, juhudi za kuzuia mjadala huo bado ziliendelea, huku wanaomuunga mkono Waiguru wakijaribu kuvuruga mambo.
This impeachment motion is a matter that is in court. I therefore say this is a contempt of court, Mr.
Honorable Maureen, Honorable Maureen, Honorable Maureen, Honorable Maureen, I already withdraw your statement.
Speaker.
I already ruled on that matter.
This matter is in the court, Mr. Speaker. My opinion has to be respected, Mr.
You're out of order.
Speaker.
Honorable Shomba, you're out of order.
Hata hivyo, baada ya zaidi ya saa 2 ya majadiliano, hatimaye wawakilishi wadi walipiga kura na Gavana Anne Waiguru alitimuliwa kwa kura 23 dhidi ya 33. Wawakilishi wadi wanne hawakupiga kura, huku wengine 6 wakiwa hawapo mkutanoni.
Mr. Speaker, Honorable members, I can therefore confirm that the vote has met the two-thirds requirement to decide on this question.
Na baada ya uamuzi huo ilikuwa ni sherehe kwa baadhi ya wawakilishi wadi, huku yule wa eneo la Wamumu John Baptista Kanga akitimiza ahadi aliyotoa. Hatua inayofuata sasa ni bunge la Seneti kuunda kamati maalum kuchunguza madai yaliyowasilishwa dhidi ya Waiguru na kisha kumuita ili ajitetee. Waiguru ameapa kurudi mahakamani kukabiliana na wote waliopiga kura kumtimua, akiwemo spika wa bunge la kaunti ya Kirinyaga. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.